Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man soma Ramadhan, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, amefunga kwa imani na hali ya kuwa amefanya hili jambo kwa ajili ya Mungu, anasamehewa yale yaliyotangulia madhambi yake yote anasamehewa. Mungu akaleta swali akasema, alla tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, nyie hamtaki Mungu akusameheni? Wewe kama hutaki kusamehe, Mungu asikusamehe. Wewe Mungu asikusamehe. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala shahru Ramadan shahrul Qur'an wa shahrul qiyam wa shahrul ihsan wa huwa alladhi ja'ala laylatul qadr fi shahri Ramadan wa anzala fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda, kama qala Allahu ta'ala, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-munfaridu bil wahdaniyya. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allahu kafatan lil khalqi ajma'in bashiran wa nadhira. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faya khumata al-islam wa khurras al-aqida, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa napenda kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tuna muda mfupi sana uliobaki wa wiki moja kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mambo makubwa ambayo ndani ya mambo mengi ambayo yanahitajika yafanyike ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, tuangalie mambo manne. Tuangalie mambo manne ambayo hayo ndiyo yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika yale mambo makubwa. Jambo la kwanza kabisa ambalo kila muumini anatakiwa ajiandae kikamilifu kabisa kujua kwamba nini naenda kukabiliana nacho ni ile funga yenyewe. Hili ndio jambo la awal na ni katika majambo ambayo lengo ya Ramadhani. Ile funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisema kutiba alaikumus siyam, baada ya kuwaita waumini ambao ndio wanataka sasa kuanzia sasa wawe wenye kufanya maandalizi ya hilo jambo, akawaambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmelazimishwa enyi ambao mlioamini, mmelazimishwa kufunga, mmelazimishwa juu yenu kufunga, ni lazima kwenu kufunga kama walivyolazimishwa wale waliopita kabla yenu. Lengo nini? Ili mpate kuwa wacha Mungu. Huwezi kupata tu ucha Mungu hivi hivi, Isipokuwa umefanya hayo maandalizi, umefanya maandalizi ya hichi ambacho ili lengo liliopo. Kwa hiyo lengo kubwa ambalo liliomo ndani ya Ramadhani ambalo anatakiwa kila mtu ajiandae ni kufunga. Kila mtu awe amefanya maandalizi kamilifu kabisa kuhakikisha anaukabili mwezi wa Ramadhani na kutekeleza lengo kuu liliomo ndani ya Ramadhani, nalo ni kufunga. Hii funga ina sheria nyingi sana, ina sheria nyingi, na alhamdulillah wanazuoni wameidadavua, wameifafanua kwa hali gani unalazimika uingie katika funga. Je, una tatizo gani unaambiwa ufunge vipi? Una tatizo gani usifunge, ufanye nini? Madadavuo makubwa yako hapo. Tunaposema fanya maandalizi, unatakiwa ujielewe. Kuna mtu anaweza akasema tu kwamba mimi nina vidonda vya tumbo, sifungi. Mimi nina mshipa wa riahi, sifungi. Sawa, yote tunasema unaumwa, lakini je, sheria imekupangiaje? Unajua nini kinachokupangia sheria mpaka ufungi? Wewe unatakiwa ufanye nini? Tafuta hiyo maandalizi ya lengo kuu ambalo baada ya wiki moja tunaingia katika hilo lengo, nalo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man soma Ramadhan, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Amefunga kwa imani na hali ya kuwa amefanya hili jambo kwa ajili ya Mungu, anasamehewa yale yaliyotangulia madhambi yake yote, anasamehewa. Angalia chance hiyo, angalia hiyo. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hii ni hakika ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fanya maandalizi yakinan wa ihtisaban. Funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ufute yale yaliyokuwa kule nyuma. Ndugu zangu, lengo au jambo la pili muhimu sana tunatakiwa tuliangalie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kisimamo. Kusimama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanazuoni, napita huko kwa wanazuoni kwa sababu ndo walimu zetu, wamefafanua hiyo namna gani kisimamo. Wengine wengi wao wote niseme wamepita ile tarawehe ni moja ya visimamo vya usiku vya Ramadhani, ni moja ya visimamo vya Ramadhani tarawehe. Na hii vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qama Ramadhan, mwenye kusimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mwenye kusimama, unashindwa kusimama saa 7, saa 8 ya usiku, saa 9 umeshindwa, tarawehe inakupita, unakwenda kuangalia mpira. Tarawehe inakupita, pengine sijui una vipande vyako vya season uendelee navyo, vitakupita. Tarawehe inakupita kwa mambo tu ya kijingajinga. Jambo la pili ni kisimamo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na ikiwemo tarawehe ndani yake. Hebu fanya maandalizi ya kuona nini unafanya katika hiyo. Lakini jambo la tatu, qiraatul Qur'an, kusoma Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuna faida kubwa sana, kuna faida kubwa sana ambayo Allah ametuwekea, na hii yote ni katika kupendwa. Namna gani Allah ametupenda Ummati Muhammad, ametupenda Allah, ametupenda akatuwekea hiyo, soma Qur'ani, ambayo haya mambo haya yote katika miezi ya kawaida unafanya, Katika miezi ya kawaida unalipwa 1 kwa 10. Lakini hebu angalia ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadhila tulizopewa ummati Muhammad, ukifanya sunna unalipwa faradhi, na ukifanya faradhi unalipwa mara 70. Angalia opportunity hiyo. Iangalie hiyo nafasi umepata, tumia. Unaambiwa fursa ukiipata itumie, usingoje baadaye, inawezekana usiifike. Tulikuwa nao watu mwaka jana tumefunga nao Ramadhani, leo hawapo mabwana. Tushawazika. Tushawazika. Na pengine moja ya Ijumaa ya mwezi wa Ramadhani mwaka jana ulikaa naye hapa na hapa wewe. Ulikaa naye hapo hapo. Lakini hayupo, yuko kaburini. Sasa wewe ukidiriki Ramadhani hii alafu ukacheza cheza, wewe unadhani utafika Ramadhani ijayo? Utafika? Waislamu, jambo la mwisho katika majambo na kusudia niyazungumzie, katika moja ya majambo muhimu sana ni kulishiza vyakula katika mwezi wa Ramadhani. Kulishiza vyakula. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam amefafanua hivi ya kulishiza vyakula, achana na ile iftari tu, lakini na ile kulishiza vyakula ni jambo muhimu sana, ni jambo ambalo wenzetu wanalifahamu sana na wanalitumia, wanatumia hiyo nafasi. Na wewe unayo nafasi ya kutumia, unayo, lakini unaona huwezi kuitumia. Shetani anaweza kukuzuia ukakaa mbele yako, au nafsi lako hilo limekubomoa, basi unaweza ukaona sio muhimu. Uwezo wa kulishiza unao, ukampelekea yule ambaye mjane, au pengine maskini, muhitaji, hana kitu, hana chochote, unamjua, lakini unasema mwaka huu atakoma. Mwaka huu atakoma. Wewe unaenda kumwaga chakula, mmekula futari, magimbi, sijui madude gani yote mmejaza ndani, mmekula yamewashinda, mnaenda kutia kwenye pipa. Una habari kabisa kwamba kuna mwezio ana shida ya kufuturu, ana shida ya daku, ana shida ya kula. Wewe uwezo unao wa kumsaidia, huna habari. Jamani, ni jambo mojawapo muhimu sana, kubwa sana, na ambayo tunatakiwa tujiandae katika haya mambo manne muhimu, alafu wewe jiongeze katika haya majambo ambayo yapo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni katika majambo makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe. Inna ahsana al-maw'idhi shafia kalam man la takhfa alayhi khafia. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Wa ahuthukum wa iyaya ala ta'ati llahi wa ta'ati rasulihi fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Fastaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisa'ilil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wad'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada wa kafar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Waja wa Mwenyezi Mungu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika maandalizi ya kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimependa nizungumzie jambo moja tu muhimu sana, na Nimeamua nilizungumze kwa sababu limeniuma kidogo, kwa sababu nimelikuta kwa watu wengi wengi sana, wengi sana. Jamani, Ramadhani inakuja. Katika jambo kubwa la maandalizi ya Ramadhani nayo ni kusamehe. Jiandae katika kusamehe. Kusamehe, fungua moyo wako, msamehe mwezio, au wewe uliyemkosea mwezio nenda kamuombe msamaha akusamehe. Nimeyakuta maneno ya Mungu anayazungumza, na haya maneno yalishuka wakati wa ile hadithul ifki. Hadithul ifki wengi mnaijua jua, wale ambao wasoma soma sira wale wanaielewa hadithul ifki. Hii ilikuwa ni maelezo ya uongo, maelezo ya uzushi. Alizuliwa Mama Aisha binti Abu Bakar Siddiq, akaambiwa amezini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, astaghfirullah. Akaambiwa Mama Aisha amezini baada ya kuachwa na msafara katika safari. Basi aliyemchukua kumuokota njiani, mkaguzi wa mizigo, akaja naye mjini. Wanafiki wakatengeneza ishu, wakasema tayari ameshalamba ule bwana. Naye ni nani? Mama Aisha ambaye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafiki wakazusha hiyo kwamba tayari Mama Aisha ameshafanyiwa jambo na yule aliyemuokota pale alipoachwa na msafara. Wengi wakawa wanazusha hiyo na maneno huku na kule mengi, lakini msambazaji mkubwa haya maneno alikuwa mtu ambaye Saidina Abubakar Siddiq anamfadhili, yani ni anayemfadhili. Abubakar Siddiq ndio mfadhili, yule anayefadhiliwa na Abubakar Siddiq yeye ndo akawa mtangazaji mkubwa kwamba huyo tayari kashazini. Habari zikamfikia Abubakar Siddiq, na akimuona yule mtu anamfadhili yeye, kula yake, maisha yake. Abubakar Siddiq anatoa gharama kumgharamia yule bwana maisha ya kwake anayoishi. Abubakar Siddiq aliapa, wallahi sitomsaidia tena, sitomsaidia. Mungu akumwacha, Mungu akumwacha. Mungu akashusha aya pale pale muda ule ule siku zile, baada ya kumsafisha Mama Aisha, baada ya kumsafisha Mama Aisha kwamba hakufanya hilo jambo na wala hakuwa katika jambo hilo, Mungu akamwambia Abubakar, wala ya'tali ulil fadli minkum, wasiape wale ambao wanakuwa na wafadhili katika nyinyi, kwamba wanawaapia watu kwamba sitomsaidia tena, sitofanya hivi, sitomsamehe, wallahi sitomsamehe dunia na kiyama. Kuna mtu anasikia hivyo, kagombana tu na mwanawe, kagombana na mke wake, kagombana na ndugu yake, pengine mzazi kagombana, mtoto kagombana na baba yake, alafu anasema simsamehi, simsamehi. Allah akasema falyafu walyafu, wasamehe, sameheni, walyafu. Tena sio walyafu tu, ile sameheni ilitosha. Angalia katika surati Nur utaikuta haya maneno Allah ameshusha hii. Ile waliafu ilitosha kwamba hey, acha, hii ni amri ya Mungu, samehe, samehe. Lakini Mungu akasema sio inatosha, akasema walyasfahu, nafuta kabisa yale ile ulioona kwamba kama kidonda kimekugusa katika nafsi yako kwamba mimi kaniudhi katika hili, kwa nini anitangaze mie mchawi? Kwa nini anitangaze mie mzinifu? Kwa nini anitangaze mie mwizi? Kwa nini anitangaze mie hivi? Kile alichokugusa nacho kifute kabisa, waliyasfahu, futa kabisa, lisiwepo, lisije likatokea lingine siku nyingine ukasema wewe ndio ulinifanya hivi nikakusamehe. Hiyo ifute kabisa. Mungu anasema hivyo, waliafu, wasamehe, waliyasfahu, futa kabisa katika ile kumbukumbu yako, kama wewe ulifanywa hilo jambo, futa. Mungu akaleta swali akasema, alla tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, nyie hamtaki Mungu akusameheni? Wewe kama hutaki kusamehe, Mungu asikusamehe. Wewe Mungu asikusamehe.
Itafika siku, shekhe, Jumaa iliyopita tukasema Allah atasimama yuko peke yake, vitu vyote vimekwisha, alafu atasema wale majeuri wako wapi? Na jeuri wa kwanza atakuwa wewe ambaye Mungu anakuambia samehe, alafu wewe hutaki kusamehe, unasema mimi simsamehe fi dunia wala akhera. An la tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, nyinyi hamtaki kusamehewa na Mungu. Wewe hutaki kusamehewa wewe. Wewe unasema mimi simsamehe mwanangu huyu, mimi simsamehe baba yangu huyu, mimi simsamehe ndugu yangu huyu. Wewe hutaki kusamehewa. Allah anasema alla tuhibuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ni msamehevu tena ni mrehemevu. Samehe ndugu yangu, Ramadhani inakuja, kitu kikubwa kabisa. Umemuudhi mwezio, nenda kamuombe radhi akusamehe. Lakini wewe ulioudhiwa, ikiwezekana muite mwezio, njoo ndugu yangu, umeniudhi, lakini mimi naomba tusamehane na nimekusamehe fi dunia wal akhira, kama unataka, lakini kusamehewa na Mungu. Wewe si unayo madhambi yako vile vile, na wewe si unamuudhi Mungu, kuna mambo mengine unamuudhi, alafu wewe sema mimi simsamehe huyu. Mungu anakuuliza wewe hutaki kusamehewa? Kama hutaki kusamehewa usimsamehe, kaa hivyo hivyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rid an awwal khalifat nabiyyika ala tahqiqi amiril mu'minin Sayyidina Abi Bakr Siddiq wa amiril mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Warda Allahumma an sittati al-baqiyati min al-asharati al-mubasharati al-kiram wa an as-sahabati wat-tabi'in wat-tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.